Taarifa za huzuni za tanda nchini muda huu, machozi ya tanda kwa chama cha upinzani Chadema baada ya kifo cha ghafla sasa hivi. Habari za kifo Chadema na msiba wa ghafla washtua taifa. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikujuze taarifa hizi kwa kina. Chama cha upinzani Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinachojulikana zaidi kwa umaarufu kama Chadema kiko katika majonzi makubwa sasa hivi kufuatia kifo cha ghafla cha mmoja wa wanachama wake waliokuwa na shauku kubwa. Msanii ambaye muziki wake umekuwa wimbo wa mabadiliko ya kisiasa nchini Tanzania, maarufu aliyeimba wimbo wa No Reform No Election, marehemu maarufu kwa nyimbo zake kali zilizopigania demokrasia na kumuunga mkono kiongozi wa upinzani TunduLissu, amefariki dunia katika ajali mbaya barabarani sasa hivi. Kufa kwake kunaashiria kupoteza sauti ambayo ilikuwa muhimu katika kuunganisha sanaa na wanaharakati na siasa, kuziba pengo kati ya mazungumzo ya kisiasa na kujieleza kwa kitamaduni kupitia wimbo. Mwanamuziki marehemu huyo wa Chadema alikuwa zaidi ya mtumbuizaji tu huko Chadema, alikuwa sauti ya kisiasa ya chama hicho iliyogubikwa na melodi pamoja na shangwe, akitoa ukweli mgumu kupitia mashairi na nyimbo yaliyowagusa raia wa kawaida. Sanaa yake ilikuwa kilio cha uwajibikaji, haki na utetezi wa waliotengwa. Nyimbo zake nyingi zilikuwa msingi katika mikutano ya Chadema ya TunduLissu, maandamano ya amani na mijadala ya kisiasa mtandaoni, ikiwa msukumo na ukaidi wakati wa matatizo. Miongoni mwa vijana wa Tanzania amekuwa nembo ya ujasiri, mfano hai wa jinsi vipaji vinaweza kuwa nyenzo ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii, hasa humo nchini. Kwa kuchanganya usanii na utetezi na siasa, aliacha urithi ambao hauwezi kubadilishwa kwa urahisi. Ushirikiano wake na TunduLissu ulikuwa wa mfano. TunduLissu ambaye binafsi alifurahia kazi ya mwanamuziki huyo maarufu Chadema, alionyesha masikitiko makubwa aliposikia kifo chake leo. Kiongozi huyo wa upinzani alitaja hasara hiyo kuwa ni kufiwa na rafiki yake wa karibu mkubwa, mwenza katika mapambano na sauti yenyewe ya ujumbe wake wa kisiasa katika wimbo. Kwa mujibu wa TunduLissu, msanii huyo amekuwa sehemu muhimu ya safari yake ya kisiasa, akitumia muziki kuinua wito wa haki na mageuzi. Kwa TunduLissu, huku si tu kumpoteza mshirika wake katika siasa, bali kunyamazishwa kwa sauti iliyorejea matumaini na upinzani kwa taifa zima. Viongozi wengine wakuu ndani ya Chadema akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na katibu mkuu John Mnyika, nao walitoa heshima zao. Walisisitiza kuwa marehemu alikuwa amejitengenezea nafasi kubwa katika historia ya chama hicho, si kama mwanasiasa bali kama mzalendo aliyechagua kupigania maendeleo ya taifa kupitia sanaa yake ya kuimba. Walimkumbuka nia yake ya kuchangia bila kutafuta faida ya kibinafsi au malipo, kujitolea kwake kwa udhabiti kwa kazi hiyo na uwezo wake wa kuhamasisha umati kwa maneno yaliyowekwa kwenye muziki. Kwao kifo chake haikuwa tu hasara ya kibinafsi, lakini pigo kwa kitambaa cha kitamaduni na maadili cha uharakati wa chama. Hasara hiyo imetanda zaidi ya mduara wa karibu wa Chadema. Katika mitandao ya kijamii wa Tanzania kutoka nyanja mbalimbali wamekuwa wakishiriki huzuni yao leo, wakimtaja kama sauti ya mabadiliko na shujaa wa muziki. Machapisho mengi yalizungumzia jinsi nyimbo zake zilivyobeba ujumbe wa matumaini, ujasiri wa upendo kwa nchi. Mara nyingi wakati ambapo ujumbe kama huo ulihitajika zaidi, kazi yake iligusa mioyo ya wale ambao hawakuwahi kuhudhuria mkutano wa kisiasa, lakini bado walijikuta wakiimba nyimbo zake na kutafakari maneno yake. Kumiminika kwa huzuni na msiba kumekuwa ushuhuda wa jinsi muziki wake umaarufu ulivyokuwa na mazungumzo ya kitaifa kuhusu haki na demokrasia. Sasa maandalizi ya mazishi yake yanafanyika katika eneo alikozaliwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeahidi kusimama na familia yake katika kipindi chote cha maandalizi ya mazishi, kuhakikisha anazikwa kwa heshima na heshima inayoendana na mchango wake kwa chama na taifa kwa ujumla. Kwa wengi ndani ya Chadema na kwingineko, haya ni zaidi ya mazishi tu, ni kumwaga mtu aliyegeuza kipaza sauti chake kuwa silaha ya kisiasa na maneno yake kuwa ngao kwa wasio na sauti. Ingawa ameenda, nyimbo zake zitaendelea kuishi na kuimbwa. Nyimbo zake zitaendelea kusikika mitaani, kwenye mikusanyiko na mioyoni mwa wale walioamini mabadiliko aliyoyaimba. Sauti yake isiyoweza kufa katika rekodi zake itabaki kuwa ukumbusho kwamba muziki unaweza kuwa zaidi ya burudani, inaweza kuwa harakati au aina ya upinzani.
Upinzani na wito wa kudumu wa kuchukua hatua katika ulimwengu wa harakati za kisiasa za Tanzania. Kutokuwepo kwake kutaonekana kwa kina, lakini ushawishi wake utadumu mradi tu kuna watu tayari kusikiliza ujumbe wake. Kufariki kwake pia kumezua gumzo kuhusu nafasi ya kipekee ya wasanii katika kuleta fikra za kisiasa nchini Tanzania. Ingawa wanasiasa wanaweza kutumia hotuba kutaka mabadiliko, wasanii kama yeye wana uwezo wa kupachika mwito huo katika mdundo na melodi kumradhi, na kuifanya sehemu ya kumbukumbu ya kitamaduni. Waangalizi wengi wanaona kuwa kazi yake iliweza kufikia watazamaji ambao njia za jadi za kisiasa zingeweza, na kuwavutia wale ambao wangeweza kujitenga na mijadala ya kitaifa. Kwa maana hiyo, urithi wake si tu kuhusu maneno aliyoyaimba, bali ni akili alizoziamsha katika siasa. Pia kuna ujumbe mzito zaidi jinsi Chadema na Watanzania wa kawaida walivyokusanyika pamoja katika maombolezo ya kifo chake. Katika hali ya kisiasa ambayo mara nyingi huwa na migawanyiko, umoja unaonyeshwa katika kumkumbuka msanii huyu ni ukumbusho kwamba baadhi ya sababu, haki, utu na haki ya kuzungumza kwa uhuru huvuka mipaka ya chama. Hata wale ambao hawakukubaliana na maoni yake ya kisiasa wamekiri ukweli na ujasiri wa kazi yake, wakitambua kwamba usanii wake ulitokana na upendo kwa nchi na watu wake. Mazishi yanapokaribia, wengi tayari wanajadili njia za kuhakikisha kazi yake haiwezi kusaulika au nyimbo zake hazisauliki. Mapendekezo yameibuka ya matamasha ya heshima, ufadhili wa masomo kwa wanamuziki wachanga wanaozingatia siasa na hifadhi za kumbukumbu za kidijitali ili kuhifadhi nyimbo zake kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mipango hii, wafuasi wanasema, haitaheshimu tu maisha yake, lakini pia kuendeleza misheni aliyojitolea kwa kutumia muziki kama jukwaa la kusema ukweli na ushiriki wa umma. Hatimaye hadithi ya maisha yake na kifo cha ghafla ni ukumbusho kwamba mapambano ya jamii bora yanaweza kuchukua njia nyingi. Kwake ilikuwa ni kupitia nyuzi za gitaa pamoja na wimbo, mdundo wa ngoma na kusadikishwa kwa sauti yake. Kutokuwepo kwake kunaacha pengo katika nyanja ya kisiasa na kisanii ya Tanzania, lakini ujumbe wake kwamba kila raia ana uwezo na wajibu wa kudai uwajibikaji utaendelea kusikika. Katika ukimya anaouacha baada ya kifo chake, muziki wake utaendelea kusema. Katika siku zijazo, kipimo cha athari yake haitaonekana tu katika heshima zilizoshirikiwa au nyimbo zilizochezwa tena, lakini katika vitendo vilivyochochewa na ujumbe wake. Iwapo wananchi wengi zaidi, vijana kwa wazee, watachagua kuzungumza, kupinga dhuluma na kuota ndoto ya Tanzania yenye haki, basi sauti yake haitakuwa imenyamazishwa, itakuwa imeongezeka. Huu labda ni ushuhuda wa kweli wa maisha yaliyotumiwa katika huduma ya sanaa ya nchi. Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole na rambirambi zetu kwa familia pamoja na marafiki zake pamoja na chama kizima cha Chadema. Twawatakia pole na ahueni ya haraka wakati huu wa huzuni. Vilevile mtazamaji, na kuachia uwanja huo wa comment uweze kuandika rambirambi zako kwa Chadema baada ya kumpoteza msanii huyu wao maarufu. Vilevile mtazamaji, nibonyezee alama ya like chini ya video hii na unibonyezee neno subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu, vilevile itakuwa umetusaidia kwa sana. Kisha nibonyezee kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.